You know what it is unaposikia sauti hii, si ndivyo eh? Unafahamu kabisa kwamba kimeshawaka na mimi sikupotezei muda kabisa. Tunafahamu TMA, Tanzania Music Awards, bwana walitoa nominees wao wa mwaka huu ambapo hatua za kupigia kura wasanii zilikuwepo zikiendelea, si ndivyo eh? Na wasanii wengi wameomba kupigiwa kura. Sasa tuzo za TMA ziko hivi. We all know waandishi wa nyimbo ni wengi sana, wasanii wengi huwa wanaimba, lakini pia kuandika nyimbo, kujiandikia pamoja na kuwaandikia wasanii wenzao, si ndivyo eh? Lakini mwaka huu design kama shavu limemwangukia Marioo TZ kwa sababu ndiyo aliochukua tuzo za TMA 2024 kuwa mwandishi bora wa mwaka kwa 2024. Lakini tusisahau unapoandika nyimbo lazima kuwe kuna biti fulani hivi zipite, si ndivyo? Na anavyoongelea masuala ya biti na producing and everything, utakuwa ushafahamu nani amechukua. By the way, ni yule yule ambaye tulimtegemea S2 Kids mwenyewe Zombie, si ndivyo? Amechukua producer bora wa mwaka. Huku tukirudi kwenye mziki mgumu kwa maana ya hip hop, tunakutana na Stupid ya Young Lunya ambayo imechukua wimbo bora wa hip hop wa mwaka. Sasa kama wewe unaona kwamba Stupid sio ngoma bora ya mwaka, kidogo utakuwa unapingana na TMA, si ndivyo? Unabidi tuambie wewe ngoma kali ya mwaka ya hip hop ni ipi kwa upande wako wewe. Lakini tuna kwenye Bongo Flava kwa sababu ndo kitovu, si ndivyo, cha Tanzania, tunaweza tukasema kwa upande wa mziki, si ndivyo? Tunafahamu the king of music Tanzania ni Kiba, lakini sasa this time around Kiba amechukua wimbo bora wa Bongo Flava na nyimbo iliyoshinda bwana ni Mahaba ya Alikiba. So design kama nyimbo fulani hivi ambayo ina pure Bongo Flava, si ndivyo? Unaweza ukaisikiliza na kama unaifahamu unaelewa nini ameimba humo ndani, ukisikia melody na nini unaona kabisa vitu vimekaa vyenyewe. Lakini tunafahamu matamasha yanaendelea na miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana wa kike kwenye upande wa stage bwana, tukiachana na lile swala la juzi ambalo lilimkuta Zuchu Mbeya la kupigwa na vitu, lakini mwisho wa siku huyu hapa ameibuka kuwa mtumbuizaji bora wa kike. Nani anapinga hili? Anayepinga basi endelee kumrushia vitu akiwa on stage, si ndivyo? Lakini naamini utakuwa na umekubali hivyo, si ndivyo? Sasa tukitoka kwa Zuchu ambaye amechukua mtumbuizaji bora wa kike wa mwaka 2024 kupitia tuzo za TMA, tunaenda kwa msanii ambaye alianza kama dancer, lakini safari yake ya muziki ilivyochanganya, huyu hapa sasa hivi anaimba, si ndivyo? Chino Kid mwenyewe ambaye ameshinda msanii bora chipukizi. Kwa upande wangu mimi naona kama Chino anastahili, sababu ndo ameanza anza, huyu hapa ameanza tukimuona na dancing na nini, lakini mwisho wa siku yule dancer tuliokuwa tukimfahamu, dancer wa Marioo, huyu hapa leo ni msanii bora chipukizi wa mwaka 2024, si ndivyo eh? Huku video bora ya mwaka, unafahamu video nyingi, unahisi video gani ambayo itakuwa imechukua the best video of the year 2024 kupitia TMA? Sasa video ambayo imechukua video bora ya mwaka ni video ya Diamond Platnumz, si ndivyo, inayoitwa Achi. Video bora ya mwaka, video bora ya muziki ya mwaka. Sasa twende kwa Dulla Makabila na nyimbo yake ya Tuzo Design, kama amechukua mwimbaji bora wa singeli. Unafahamu waimbaji bora wa singeli wengi sana, sitaki kusema kwa sababu mwisho wa siku hapa tutaanza kuleteana vita kama vita ambayo aliitaka Dulla na malizia, lakini mwisho wa siku Dulla Makabila ameibuka kuwa mwimbaji bora wa singeli. By the way, kazi zake ni nzuri, ukiangalia creativity pia kwenye kazi zake kama nyimbo ya Tuzo, lakini nyimbo nyingine nyingi sana ana creativity ambazo ni another world kikweli. Kwa hiyo naona kama anastahili kipande hiki. Kama anastahili, wewe unaweza kushusha kwenye comment kwamba Dulla Makabila vipo, unaonaje Dulla Makabila anastahili kuchukua hiyo, amestahiki kuchukua hiyo, ama wewe una msanii wako wa singeli pembeni ambaye unafahamu kabisa huyu bwana angeondoka nayo. Twende kwa Juma Jux ambaye ngoma yake ya Enjoy imechukua wimbo bora wa kushirikiana. Bana, design kama goma fulani likipigwa hivi afu uko weekend nini uko viwanja ukalisikia acha ni enjoy. Ah, unaweza ukapagawa, si ndivyo eh? Kwa hiyo ngoma ambayo ni wimbo bora wa kushirikiana umechukua Enjoy, ambapo alikuwepo Jux, alikuwepo na Jinako, lakini pia alikuwa Diamond Platnumz. One of the ngoma ambazo hata kipigwa sasa hivi hapo unaweza katikisa kichwa kama sio mguu, si ndivyo? Lakini tuende kwa ndugu yetu single boy ambaye ni Harmonize. Kwa sasa hivi tunafahamu kwamba yuko single, lakini cha kushangaza kwenye hizi tuzo za TMA bwana Mariam ameenda kumwakilisha. Sasa sifahamu kama hii ilikuwa ni ujumbe kwa upande wake Harmonize katutumia ujumbe kwamba sio kwamba niko single ama vipi, kwa sababu ukiangalia Mariam jinsi alivyo ni design fulani ya kina Kajala, design fulani ya kina Posh Queen. Harmonize umetuma nini? Lakini anyways, sasa design kama Harmonize amechukua wimbo bora wa mwaka kwa nyimbo yake ya Single Again, na yeye anasema ni msanii pekee ambaye ameimba Kiingereza po mwanzo mpaka mwisho wa nyimbo. Nyimbo yake ya Single Again, I'm Single ukisikiliza, na amefanikiwa kuteka watu wengi sana ambao wanakijua Kiingereza na wasio.
Kiingereza kuimba ngoma hiyo. Pengine nawe miongoni mwa watu ambao walikuwa ukiimba sana ngoma hiyo, lakini ufahamu kama ile ngoma bwana ilichapwa ngele mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo leo nimekusanua hiyo hapo kwamba Harmonize ndio aliochukua wimbo bora wa mwaka kupitia nyimbo yake ya Single Again. Lakini mwisho wa siku lazima tupate top wale ambao ni wasanii bora wa mwaka. Achana na hizi categories za producer, za nyimbo bora ya mwaka, mwandishi na nini. Mwisho wa siku lazima tupate top ile msanii bora wa mwaka overall, si ndivyo? Sasa kwenye overall artist mwaka huu kupitia TMA Tanzania Music Awards 2024, Diamond Platnumz amechukua msanii bora wa kiume wa mwaka. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu sitaki kupingana na mtu yoyote yule. Weka mwana komenti yako, unahisi hakustahiki, utabidi umtage aliyokuwa anastahiki hapo chini, si ndivyo? Lakini tuende chap chap kidogo. Aliyechukua msanii bora wa mwaka wa kike ni Nandy bana. Tunafahamu Nandy Festival hii hapa endelea kuzunguka na ni miongoni mwa wanawake ambao wanapambana, na yeye mwenyewe kwenye stage kashasema ni mwanamke wa kwanza Quran Festival. Tumefahamu festival nyingi sana, lakini hizi festival za this time around yeye ni mwanamke wa kwanza Quran, si ndivyo? Sasa wewe unaweza kushusha comment kwenye uwanja wetu wa comment hapo, comment, like, share, pia subscribe kama huja subscribe, lakini mwisho wa siku tupate kujua comment yako kwenye hizi tuzo za TMA Awards 2024. Wewe unazichukuliaje wasanii ambao ulihisi wanastahiki, wamestahiki kweli? Ni iko vile iko vere kama ambavyo wewe ulifikiria, si ndio? Usisahau 103.3 ndo masafa pekee kabisa ya kupata mastori yote mpaka baadaye. Umetisha.